Wa manispaa ya Sumbawanga pamoja na mbunge wake, lakini na timu yote ya madiwani. Kitendo cha kuwapangishia watumishi wao nyumba hapa na wakawalipia ni kitendo cha kijasiri sana ambacho kinafanya sasa mtumishi asiwe na sababu ya kukataa kuja manispaa ya Sumbawanga kwa sababu ana uhakika wa makazi, lakini pia wao wenyewe sasa watafanya kazi zao kwa weledi zaidi, maana ana uhakika na maisha kwa maana ya kuwa na nyumba, lakini pia ule usalama wa maeneo ambayo wako nayo. Hili ni jambo la msingi ambalo nasema ni kitendo ambacho halmashauri nyingi wanatakiwa kuiga. Lakini pia nipongeze kwa eneo la hospitali ambapo tayari makubaliano yameanza kuingia kati ya National Housing na manispaa au na mkoa wenyewe wa Rukwa. Ni jambo la msingi ambalo pia litakuwa na uhakika na makazi ya watumishi. Ukiweka huduma mbali na maeneo, bora mwananchi aende kupata huduma akiwa na uhakika atakayempa huduma yuko pale, kuliko mwananchi anatoka mbali, akifika pale mhudumu hajafika kwa sababu naye anatoka mbali. Lakini kwa kuwajengea nyumba pale, maanake ni kwamba utakuwa umepunguza ile adha. Mtumishi, mgonjwa anakwenda akijua watumishi wote wako katika eneo la kutolea huduma. Kwa hiyo hiyo nayo ni jambo la msingi kwa mkoa, jambo la msingi sana katika uamuzi huo.
Wa manispaa ya Sumbawanga mjini kwamba imeendelea kwa kupiga hatua kubwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, miaka 5 ya nyuma iliyopita nilikuwa makamu mwenyekiti wa hesabu ya serikali. Kwa hiyo ninajua changamoto nyingi ambazo umezipitia National Housing, ninajua. Na nimekuwa nikipambana sana kuhakikisha kwamba taasisi hii inapata fedha na inajiendesha kama ambavyo walikuwa wamepanga. Majengo haya mimi kama mbunge nimejitahidi sana kusukuma ili yaweze kukamilika kwa wakati. Wao watakuwa mashahidi, lakini wananchi watakuwa mashahidi vile vile. Mpaka kuamua kuja kujenga hapa, tulikwenda kuomba waje tujengee kwa sababu mji wa Sumbawanga unakuwa kwa kasi, na hatimaye wakasikia maombi yetu na mwisho wa siku wakaweza kutujengea majengo haya.
Shirika la Nyumba la Taifa kwa kweli tuwapongeze sana. Nyumba hizi ni nzuri. Mimi nilipokuja nilikuwa najiuliza hizi nyumba nzuri za wapi hizi? Nimeziona maeneo mengine, sasa nimeziona tena Sumbawanga. Kwa kweli hongereni sana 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 sana. Hongereni sana National Housing. Mmetendea haki uanzishwaji wa jina lenu, wa shirika lenu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunapata faraja kama kiongozi wa wilaya kuona majengo haya yanajengwa katika ardhi hii ambayo sasa ndani yake wananchi wa Sumbawanga wanaishi, na tunaona kwamba majengo haya yamemilikishwa au yamepangishwa kwa wananchi wananufaika. Lakini nimefurahi kusikia kwamba wananchi wapangaji hawa wanapangiwa ama wanalipiwa pango na halmashauri. Halmashauri hongereni sana. Nashukuru sana meya wa manispaa na viongozi wote, Mheshimiwa madiwani kwa kukubali jambo hili. Ni jambo jema na linabariki pia, kwa sababu watumishi wetu wanapenda kuona faraja, pia ni motisha kwa ajili ya kufanya kazi. Niwatake na wito wangu kwa watumishi sasa, itumie nafasi nzuri majumba kama haya kuyatunza, lakini pia kuhakikisha kwamba mnajenga taifa, mnawatumikia wana Sumbawanga kwa weledi, kwa weledi, kwa umakini, pia kwa juhudi na maarifa.
Katika hii ziara yako ya siku moja ambayo utazindua mradi wa National Housing na kuzindua master plan pamoja na kukagua shughuli za utekelezaji wa malengo mbalimbali na shughuli za wizara. Nichukue tu fursa hii kuwapongeza National Housing kwa kukamilisha huu mradi ambao kwa kweli umeleta taswira nzuri mjini hapa na umeongeza hadhi ya maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze tu na muendelee na juhudi hizi katika maeneo mengine ambayo mna miradi ya ujenzi, muikamilishe kwa wakati na wananchi waweze kunufaika. Nikisema mimi mwenyewe ni mnufaika wa huu mradi kwa sababu pia naishi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana.